Wanasemaga usikate mkono ambao unakulisha, si ndio? Sasa sehemu ambayo inakupatia riziki wewe, sawa, ambayo inakupatia kula, unakaa mjini, unakuwa na jeuri hapa mjini, yani watu wanakuona na we ni mtu kati ya watu nini. Naweza nikakaa hapa kwenye TV nikatangaza nikajishebedua. Unaiheshimu kwa kiasi gani? Jamani, mimi sehemu inanipatia riziki kwa kweli naiheshimu sana, kwa sababu nisingekuwa Boke hapa leo kama nisingekuwa na heshimu sehemu ambayo inanipa kula, na ni kazi yangu hii. Mimi nimefanya kazi for more than 10 years now.
Yeah.
So discipline kwangu is very important, kwa sababu ukiwa na discipline, sawa, ukiwa na heshima na kazi, kwanza unaaminika, pili siku zote utakuwa unafanikiwa. Kwamba ukiaminika watu manake watakuwa wanajua kwamba kazi yetu tukimpatia fulani, sawa, naweza kuifanya na ikafanikiwa.
Yeah, anaweza
Kwa hiyo wewe utaendelea kuwa unafanikiwa tu kwa sababu unaheshimu sehemu yako ambayo inakupatia riziki. Lakini kuna wale ambao, and it really pains me, kwamba huwaga wanasahau. Yani hakuna sehemu ambayo haina tatizo. Umeelewa? Hata ukiwa na biashara yako unaweza unapanda, unashuka, una matatizo na hapa na hapa.
Ina changamoto.
Sehemu za ofisi. Mimi I was telling Dela the other day, nimekaa na watu ambao wanafanya kazi kwenye ofisi kubwa, you wouldn't imagine. Unamwangalia unasema wow, I wish ningefanya kazi pale, I wish ningekuwa na kazi sehemu ile na mimi kwaje.
Lakini wana changamoto.
Nakaa nao wana changamoto, I'm like oh, na nyinyi mna hivi.
Yani, kumbe.
Kwa hiyo hizi office politics au matatizo kwenye biashara kwenye nini yapo everywhere, lakini heshimu sehemu ambayo inakupa riziki, kwa sababu siku ambayo hiyo hiko kitu kikiondoka ndo utakapojua umuhimu wake.
Yeah.
Nyie mnaongeleaje kuhusiana kuheshimu sehemu ambayo inakupatia kula, sehemu ambayo Scola sisi tunaweza tukakaa hapa na kwambia East Africa nzima ikatuona, tukaonekana na sisi watu, tukaonekana eti na sisi eti watu maarufu jamani, alafu kesho kesho kutwa tunatukana eti EATV hamna wewe.
Yani. No way. No way. Sijui ipo
Hey.
Unaanzaje kwanza?
wapo wanaweza.
Yaani kwanza no, unabidi uwe una brand loyalty, unabidi uwe una, yani unabidi hata kama unapenda kitu kingine. Yani mimi hapa nikiwa kwa mfano niko sehemu, yani natumia Rome ni sabuni yangu, I have to respect Rome.
Yeah.
Na yani I've eaten it, siwezi kutumia sabuni nyingine, umeelewa eh? Yani yule ndo kitabu changu, nitakisoma, nitajua ni nini, vitu gani yani nahitaji kuchukua kingine labda kwa sababu there's different brands, umeelewa eh? Kwa hiyo mimi na imani kwamba mtu yule anaodis yani kazi yake hajaiheshimu, na mtu yani anaweza kustoop low kusema kwamba eti oh, mimi sehemu yangu ya kazi ni sijui hivi hivi, unaiongelea vibaya, yani ni mtu yani anahitaji mind check.
Na Dela, sio tu kuiongelea vibaya, hata mmoja kuiongelea vibaya sehemu yako ambayo inakupatia riziki, lakini ni kwamba huiheshimu to a point wewe unaichukulia poa.
Poa tu yani like okay.
Yaani unaichukulia poa tu, yani poa tu, wewe unatakiwa ufike kazini muda fulani, kazi yako kuchelewa kila siku, unachukulia poa, mtaniambia nini au sijui, yani hauna discipline na ile kazi, kwa sababu unajua si ipo tu, si ipo tu, yani haitaenda popote, yani ushachukua, umeshaizoea, yani hauoni ina maana au
Yeah. Yeah.
Umuhimu gani?
msingi wowote.
Siku ikipotea. First wacha nishukuru EATV Limited. Kusema kweli imeniamini mno na I'm proud of it kwa sababu kama sio yenyewe imeniweka radio for 2 years. Baadaye kaona Scola unaweza kufaa kwenda TV. Hiyo ni respect kubwa. Kuna watu wengi ambao pengine walifaa kuwa huku tukagawana, lakini the end of the day wamenipa sehemu mbili, shika TV, shika radio.
Exactly.
Hiyo ni respect kubwa sana. Wacha niseme asante kwa bosi wangu ambaye ameniamini katika kitu cha namna hiyo. Nadhani watu unafiki ndio unaotuponza. Boke katika vitu ambavyo sikubarikiwa kuwa mnafiki, siwezagi. Kama kuna vitu ambavyo naona naweza nikazungumza kuhusiana na kampuni yangu, lakini nazungumziaje? Yani naizungumziaje? Umeelewa? Naizungumziaje? Kama ni katika msingi ambao ni wa kuijenga, I say mimi nitafight kuitetea kabisa kabisa. Lakini kama kuna vitu ambavyo okay, labda tunahitaji info ambazo okay naweza nikazitoa, lakini zile ambazo siwezi, nakwambia wewe si uko pale, wewe si kabisa, yani nitatafuta namna ya, kwa sababu unanyea kambi utarudi kulala wapi?
Yeah. Umeelewa eh?
Unanielewa? Sijui kwamba leo hii naanza kuipona, nazungumza hivi na hivi.
Umeelewa?
Unajua hakuna kitu kibaya. Unasema, si hata unajua hii kazi ni kama mke au mume. Ogopa sana watu wa nje wanasema hata mke wake anasema. Hakuna mtu atakaye kuheshimu.
We!
Hata mume wake anasema.
Amna,
No,
We!
nobody.
hakuna mtu atakayefanyaje? Hakuna mtu atakaye kuheshimu.
Hey.
So ukisikia watu wanasema yes, hata wafanyakazi wake wanasema, ogopa sana kile kitu.
Eh.